Nakuaje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto, ex wa zamani wa Diamond Platnumz, ex wa zamani wa Majizo, lakini kipenzi wa Ally Kamwe kwa sasa. Moja ya posti ambayo ameposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameweza kuposti picha yake safi kabisa, mwanadada huyu akiwa amependeza kinoma noma, huku location ikiwa inasoma Guangzhou, China. Yuko Chinese huyu dada ameenda kwenye mishemishe za hapa na pale. Ukiambiwa Hamisa Mobetto ni mlimbwende, ukiambiwa Hamisa Mobetto ni kivutio cha Tanzania, da, ni kweli huyu dada ni mlimbwende kinoma noma. Moja ya picha ambayo ameposti mwanadada huyu akaandika moja ya caption ambao mastaa mbalimbali wamekuja na kuandika komenti zao huku wakimsifia sana. Lakini Hamisa Mobetto amekuja na kusema kwamba kosa yote ila hakikisha una muonekano wa kitajiri. Yani ukose yote katika maisha ila hakikisha uwe na muonekano wa kitajiri. Kosa mtoto, kosa pesa, kosa mme, kosa mke, lakini hakikisha uwe na muonekano wa kitajiri. Hayo yalikuwa ni maneno ya Hamisa Mobetto baada tu ya kuposti moja ya picha hiyo, ambapo wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao. Nawe nakusii uandike komenti yako hapo chini, lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe, utakometisha kinoma noma. Maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana, huku mastaa mbalimbali wakiwa wanampongeza sana Hamisa kwa moja ya caption ambayo ameiandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Lakini huyu hapa alikuwa ni Gigy Money, alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuja kuandika komenti yake kwenye ukurasa huu wa Hamisa Mobetto. Alikuja akasema kwamba ndio ndio habibi, akaweka emoji zake safi kabisa za makopakopa. Lakini huyu hapa akaja akasema ya kwamba huyu ni Aunty Ezekiel, akasema kwamba na ndio huo muonekano wa tajiri. Huu ndio muonekano wa tajiri. Lakini huyu Hamisa Mobetto akaja akamjibu anti akasema kwamba ndio huo bwana do, eti ndio huo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umeupiga mwingi. Lakini huyu akamtagi Aunty Ezekiel akasema kwamba usingekuwa umekomenti hapa kwenye usingekuwa umekomenti hapa kweli ningekutagi, maana caption tu nilikuwa na kufikiria wewe mama Nono. Lakini huyu hapa akaja akasema huyu hapa Privedinho akaja akasema kwamba Kamwe ni maskini, Ally Kamwe ni maskini, usimkubali Hamisa wangu. Lakini huyu akaja akasema kwamba ndio. Lakini huyu akasema kwamba maisha si yetu, lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema kwamba kuna wanawake wanatamani kupata urembo kama huu, ila ndo umewakataa, sura zimewakomaa kama nyanya chungu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba afisa habari wetu, haya maji mbona marefu kwake du, yani Ally Kamwe wanamuona kama maji ni marefu kwake. Akaendelea kwa kusema kwamba ataweza kweli kupiga mbizi hapa, akaweka emoji za kucheka, ni kama vile wanamdharau Ally Kamwe kwa kile kinachoendelea na kuangalia uzuri na urembo wa Hamisa Mobetto. Lakini huyu hapa akaja akasema kabisa maji ni marefu wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ni mimi kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba, akaweka emoji za kucheka akasema Tanzania sugar. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapa ndo nimeelewa nini maana ya kutafuta pesa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba muonekano wenu vindugu vyangu hivi, unasikia Hamisa? Lakini huyu akaja akasema kwamba kamwe usiache kile ulichotaka maishani mwako, kamwe usiache kile ulichotaka maishani mwako. Lakini huyu akasema kwamba da, wengine nyota hatuna da. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mrs. Kibwengo kamwe. Lakini huyu akasema kwamba heli, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu akasema dadeki.
Akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa itakuwaje jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba hapo vipi jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba ama njoo usome caption mwenyewe. Fanya kuja kusoma caption hiyo wewe mwenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema bi harusi mtarajiwa huyo. Lakini huyu hapa akasema tuliosoma Cuba tumeshaelewa. Lakini huyu hapa akasema kwamba sawa mama. Lakini huyu akasema kwamba njoo huku mdogo wangu, kila siku anawaambia. Lakini umependeza mami, chombo ya kamwe hiyo, we mtoto ni kiboko. Ndio ndio Hamisa. Lakini Tabora moja hiyo Mobetto, lakini tajiri kweli kweli, upo single. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yapo mwenyewe nacho anaongea. Kila mmoja ameandika komenti yake kwa kile kinachoendelea baada tu ya Hamisa Mobetto kuweza kuandika caption yake safi kabisa hiyo. Na wewe nakusihi andika caption yako hiyo huku ukiandika komenti yako hapo chini, tushare mawazo mimi na wewe.